Tumefanya misako na doria mbalimbali na kufanikiwa kukamata vitu na vielelezo mbalimbali kama ifuatavyo. Jumla ya pikipiki 8 ambazo zilikuwa zinatumika kwa wizi au wizi zilikamatwa, bangi kilo 10 na kete 278 za bangi. Pia tulikamata nyara za serikali ambazo ni mikia 21 ya nyumbu, maganda 5 ya mayai ya mbuni, ngozi moja ya paka pori, kipande kimoja cha ngozi ya mbuzi, miiba 44 ya nungunungu na vipande vitatu vya mkonga wa tembo. Pia tulikamata mikia mitatu ya ngiri, vipande vitatu vya magamba ya kobe, kucha 5 na paka za paka, kipande kimoja cha jino la tembo, kipande kimoja cha ngozi ya fungo pamoja na kipande kimoja cha pembe ya korongo. Vile vile tuliweza kukamata mita moja ya TANESCO waya, solar panel moja, control box moja ya mitambo, TV 4, sabufa moja, mafuta ya petroli lita 225 na bidhaa mbalimbali za dukani, seti moja ya muziki wa disco, pombe kali za aina mbalimbali pamoja na nyaya za miundombinu ya mawasiliano TTCL, vyuma vya miundombinu ya barabara, madumu 42 yaliyotaka kutumika katika wizi wa mafuta huko maeneo ya Seke pamoja na betri mbili kubwa za gari. Pia jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga tuliokota pikipiki 9 ambazo kwa namna moja ama nyingine zilitupwa wakati wahalifu wakitaka kutenda makosa. Aidha, kesi mbalimbali zilifanikiwa mahakamani kama ifuatavyo. Kesi moja ya kubaka ilihukumiwa kifungo miaka 30 jela. Kesi moja ya ukatili wa mtoto ilihukumiwa kifungo miaka 5 jela. Kesi moja ya ushirikina ilihukumiwa kifungo cha nje miezi 6 na kesi moja ya uvunjaji ilihukumiwa kifungo cha miezi 6 jela, na kesi mbili za kupatikana na bangi zilihukumiwa kifungo cha miezi 6 jela. Jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga naendelea kuwasihi wananchi kuacha vitendo vya uhalifu na kuomba washirikiane na jeshi la polisi katika swala zima la kutokomeza uhalifu.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara, au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.